Ewe muridi, ewe muridi.
Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad imami taibina wa maladhihim wa shafi'ihim sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Katika kikao tulichokuwa nacho hapo awali, na vikao hivi vinazungumza namna gani tutaweza kukata masafa ya kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tumekariri katika mazungumzo ambayo kwamba ametangulia hapo awali kuwa asair ila Allah, muridi anayetaka kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala hana budi aweze kupanda milima bonde saba. Mlima wa kwanza tulisema ni Aqabatu Tauba, mlima bonde wa Tauba. Aqabatul Ilm ndio mlima wa kwanza, mlima bonde wa elimu tumekusha kueleza, na tukaeleza Aqabatu Tauba, mlima bonde wa Tauba ambayo hivi sasa tunaendelea kuzungumza. Tumeelewa katika kipindi kilichotangulia ni nini maana ya tauba, kama vile vile tulifahamu ni yapi maneno ya wanazuoni kuhusiana na taarifa ya tauba, na tukaelewa kuwa tauba katika lugha ya Kiarabu ni kurudi baada ya kuingia katika sehemu fulani, na hatimaye yule mja ambaye amefanya maasi anataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo ana nafasi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao hichi tutazungumza na kujadili ni madhambi yapi hayo ambayo minha natub, ma hiya dhunubu allati minha natub, ni madhambi yapi hayo ambayo tutakapokuwa nayo tunafaa kutubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama hiya shurut, na ni masharti gani ambayo yanafungamana zamani na mtu ambaye amekata shauri kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile tunavyofahamu kuwa madhambi yana daraja tofauti tofauti. Tuna madhambi yanayojulikana kwa jina la al-kabair, madhambi makuu. Haya madhambi ni moja katika sampuli ya madhambi, na kuna madhambi ambao ni chini yake kidogo yanajulikana kama as-saghair, madhambi madogo, na kuna madhambi ambao ni madogo chini ya madogo. Haya yanamkuliwa na wanazuoni kwa jina la al-lamam, na Al-Qur'an al-Karim imeashiria mifano kama hii. Kwa hivyo madhambi ambao mara nyingi tunafaa kutubu kutokamana nayo ni madhambi haya ambao ni al-kabair, madhambi makubwa, as-saghair, madhambi madogo, na al-lamam ambao ni chini ya madhambi madogo. Hata hivyo kuna madhambi ambayo kwamba pia tunafaa kutubu kutokamana nayo, na miongoni mwa yale ambayo kwamba wameongeza wanawazuoni ni albid'a, uzushi. Uzushi ambao unakhalifiana na sheria, uzushi ambao unachukua yani unapingana na sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ambao tunaishi katika zama hizi, pamoja na madhambi ambayo kwamba yanafaa kutubiwa, tumesema ni uzushi, pia kuna na dhambi ambalo kwamba tunafaa kutubu ambalo ni ashirk, kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuna stage ama tunazo hatua tano ambazo mwanadamu anapotambua hizi hatua anafaa arudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi makubwa, madhambi madogo, madhambi madogo ambayo kwamba yako chini ya madhambi madogo. Tunao uzushi ambao unakeuka kanuni na sheria ya Kiislamu, na vile vile kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, tutakubaliana moja kwa moja katika ulimwengu tunaoishi hivi leo kumekuwa kuna uwepesi mkubwa sana wa kutupiana maneno, hususan ya kutoa baadhi ya wenzetu katika Uislamu. Kwa lugha nyingine kukufurishana, au kwa lugha nyingine kutupiana maneno kina fulani ni washirikina. Na ni jambo ambalo limetatiza kiasi kikubwa katika ulimwengu wa Uislamu. Leo utakuja kuona kuna baadhi ya mataifa Haupati kuona katika mataifa yao dini isiyokuwa ya Kiislamu, lakini hawaelewani, sio msikitini, sio katika kongamano, na imefika katika daraja hata ndani ya majumba. Baba haelewani na mwanawe na mwana haelewani na babake, wa hakadha. Ukija kuangalia ni tatizo linalohusiana na kutoana katika Uislamu, au lugha ambayo kwamba inafahamika kutakfir, kukufurishana. Ni jambo ambalo kwamba lilasaf Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi ambayo ni muhimu sana kila mmoja kuelewa. Anasema, man salla salatana, atakayeswali sala zetu, wastaqbala qiblatana, na akaelekea qibla yetu, wa akala dhabihatana, na akala kichinjo chetu. Sote tunafahamu Muislamu anapochinja anachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akielekea anaelekea Al-Kaaba kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na akiswali anaswali zile sala alizozieleza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anamwashiria mwanadamu, anamweleza Muislamu, man salla salatana, atakayeswali swala yetu, swala tano zile za wajibu, wastaqbala kiblatana, akaelekea kibula yetu Al-Kaaba, wa akala dhabihatana, na akala kichinjo chetu, fahuwa almuslim. Mtume anatuambia huyu ni Muislamu ambaye alaihi dhimmatullahi wa dhimmatu rasulihi, ana insurance, ana dhima ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na dhima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia sallallahu alaihi wasallam, fala tukhfiru llaha fi dhimmati, msimwendee kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao kwamba wako chini ya insurance ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yawaje nyinyi mko katika msikiti mwaswali swala ambao imeelezwa katika Qur'ani? Yawaje nyinyi mnapokuwa katika haj mkafanya ibada haj tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukachinja kichinjo ambacho kwamba tumeelezwa na sheria ya Kiislamu, na hapo hapo tukitoka twapeana maneno machafu, twatukanana kiasi cha kuona kuna wengine wako tayari kutoa mapanga na kumalizana moja kwa moja bismi din. Kwa yule ambaye kwamba anafanya hilo atakuwa anachukua kiegezo kuwa dini imeniamrisha. Wampiga nani? Wamtukana nani? Kwa vipimo gani ambavyo kwamba tutavitumia? Kwa hivyo miongoni mwa madhambi ambao ni maasi ambao tunafaa kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni shirk, na katika ulimwengu tunaoishi vileo utakuja kuona ni tatizo miongoni mwa matatizo makubwa. Hata hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi kana kwamba anaishi pamoja na sisi hivi leo, hadithi iliyokuwa sahihi kabisa. Katika hadithi ya Sahihu Muslim anasema, inna akhwafa ma akhafu alaikum. Haya maneno nataka munisikilize kwa makini sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna jambo linamtia hofu. Inna akhwafa ma akhafu alaikum, hakika ya jambo linalonitia mimi hofu zaidi katika mustakbal wa Waislamu, rajulun, ni mtu. Hapa nisikizeni kwa makini na nukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anayemtia hofu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtu sampuli ya maneno tutakaofuatia. Rajulun qaraa alqur'ana. Haya, mtu amesoma, ana usomaji mzuri wa Qur'ani, hatta dhaharat ala, yani mpaka usomaji wa Qur'ani, dhaharat alayhi bahjatu, paa lake la uso likawa linang'ara kwa athari wa usomaji wa Al-Qur'ani al-Karim. Sasa ubaya wake ni upi hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe atamhofia, amwogope mtu kama huyu? Anasema baada ya hali kama hii akawa wakana ridaan lilislam, yani munasiran, akawa ni mtu shupavu, yuko tayari kutetea Uislamu, yuko tayari kupigana kwa ajili ya Uislamu. Lakini ikamjilia marhala ghayyarahu, marhala ya taghyir. Usomaji wa Qur'ani ulikuwa mzuri, kuwa shujaa kutetea Uislamu ulikuwa mzuri, lakini ikamjilia sehemu na wakati ile ile maarifa ya Qur'ani ikamshopoka, ufahamu wa maana wa Qur'ani ukamuondoka. Ghayyarahu fansalakha minha wa dhahaba ila jarihi bisayfihi.
Mtume Muhammad kana kwamba anaona maisha tunaoishi vileo, akatoka mtu na silaha, ima ni upanga, ima ni silaha yoyote, akaenda kwa jirani yake Muislamu kwa sababu anataka sababu ya kumuua. Waramahu bishirk, akamwambia huyu bwana ni mshirikina. Mwaswali pamoja nyinyi, mwafunga pamoja nyinyi, mwaenda hija pamoja nyinyi, kwa nini umwite fulani ni mshirikina? Yuridu qatla. Baada ya kumtolea upanga anasema wewe ni mshirikina, yuataka kumuua. Ameacha mahakama ya kadhi, ameacha ulama, amewacha mamufti, yeye mwenyewe ashajiamulia. Marhala ya kwanza na ya pili ilikuwa mzuri. Qaraa alqur'ana, amesoma Qur'ani, uso unaonekana athari ya usomaji wa Qur'ani kwa sababu ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na wakana ridan, yuko tayari kutetea Uislamu kwa hali na mali, lakini ikamfikia marhala maana ya Qur'ani kamtoka, uhakika Uislamu kamtoka, akaanza kumuita Muislamu mwenzake kafiri, mshirikina wewe, na huku ana silaha yuko tayari kummaliza. Ni tatizo kubwa sana. Katika maneno mengine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia yoyote katika Muislamu atamfuata Muislamu mwenzake akamwita ya kafir, mmoja katika wao ni aidha yule anayemwita ni kweli ameritadi, au ikiwa sio kafiri, yale maneno yatamrudia yeye. Uzito wa maneno haya ni wewe unapomuita, unapokuwa mwepesi wa kuita watu kafiri, kumuita watu mshirikina, ikiwa yale maneno unayozungumza sio kweli kwa wale, basi wewe utakuwa na sifa hiyo moja kwa moja. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anatueleza na anatutanabahisha kuwa katika ulimwengu ambao kwamba tunaishi vileo ni ulimwengu ambao kwamba una matata kama haya. Masahaba wakashtuka, wakamuuliza, ya Rasulullah, ni nani anastahili kupewa sifa ya ushirikina, arrami au ilmarmi? Ni yule ambaye kwamba alimuita mwenzake kafiri ama yule aloitwa kafiri? Akasema Rasulullah, bali rami, bali rami, bali rami. Yule alokuwa wa kwanza kwenda kumuita mwenzake mushirikina na kafiri ndio mtu ambaye kwamba ni mkorofi zaidi. Kwa hivyo haya mazungumzo, ikhwani fillah, ni mazungumzo ambayo yanataka tuwe na makini sana. Tayib, takuja kupambana pengine na moja katika Uislamu atakwambia kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lan taquma sa'atu hatta tu'bada Lata wal Uzza, Kiyama hakitosimama mpaka watu warudi katika kuabudu masanamu. Kiyama hakitosimama mpaka watu warudi kuabudu masanamu. Ni hadithi sahihi, lakini limadha qasasta alhaditha, kwa nini umeikata hadithi nusu? Je, si katika amana ya ilmu usome hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kamilifu? Kwa hivyo wengi wanasoma vipande ama aya kipande ama hadithi kipande ili aweze kumpiga Muislamu mwenzake ama kuzua matatizo katika jamii ya Kiislamu. Usomaji wa nusu za nasi, makosa mabaya sana. Hadithi hii tunapoisoma, ndugu yangu mpenzi, ni hadithi Sayyidatina Aisha radhiallahu anha alipoelezwa na Bwana Mtume Muhammad maneno kama haya, Sayyidatina Aisha anasema, ya Rasulullah, mimi nafikiri kuwa mambo yalikuwa yamekamilika. Huwa alladhi adhhara dinahu, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba alodhihirisha dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini alhaq, ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemtumiliza mtume wake kwa dini ya kweli, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili uonekane katika dini nyingine. Yani Qur'ani inaonyesha Uislamu umekuja ili wale waliokuwa wakijinasibisha na dini ni aidha warudi katika mstari wa sawa, waendelee kama vile mitume walivyotangulia hapo awali, na wajue dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba haina matatizo yoyote. Kwa hivyo Sayyidatuna Maryam anasema, ya Rasulullah, mimi nilikuwa nadhania maneno yashakamilika, yani hakuna tena Muislamu ataonekana ni mushrik ama ni kafiri, yawaje maneno haya? Ndio kamilisho ya maneno ya wengi wanaokata baadhi ya mazungumzo nusu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, akamwambia Sayyidatina Aisha ummul mu'minin, innahu kadhalik, ndivyo hivyo mambo yatakavyokuwa ummul mu'minin. Lakini katika akhiru zaman tahubu rihu at-tayyib, kutapita upepo mzuri, nasim nasamat, upepo mzuri upite, Fatakbidhu ruha kulli mu'min, itoe roho ya kila anayemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani katika maisha sisi tunavyoishi, madamu twaswali alhamdulillah, lakini kutafika wakati katika alama za kiyama kutapita upepo utatoa roho za kila anayemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani hakutopatikana ala wajhi al-ard muslim au mu'min yoyote anayemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, roho yake itatolewa. Watabaki wale walokuwa wakorofi, wale walokuwa na mioyo mibaya, ndio watakaobaki ala wajhi al-ard. Hawa ndio watakaorudi kwenda kuabudu Lata wal Uzza, hawa ndio watakaokwenda kuabudu masanamu. Sio katika ummati Muhammad, si katika Waislamu. Kwa wewe hufai kumwangalia Muislamu eti kwa sababu tumetofautiana naye katika rai, tumepishana katika kufahamu jambo fulani, hakukubali langu ama mimi sikukubali lake, iwe viegezo na visingizio mimi nitamtia katika ukafiri, na iwe ni sababu ya sisi kupigana na kutukanana na kuingizana katika hali iliyokuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba twalishuhudia na ni jambo tunaliita, tunawaita Waislamu wote ala wajhi al-ardh, mnalolifanya sio sawa, sio ujumbe alioleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio utume, wala sio Qur'ani, wala sivyo wanavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupigana na kutukanana na kuingia katika magrupu ambazo kwamba hazipo kabisa katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika miongoni madhambi ambazo tumesema minha natub baada ya shirki au takfir, tuna dhambi nyingine ambalo kwamba ni bid'a, uzushi. Ni jambo ambalo kwamba kusema la ukweli limekanganya wengi katika ulimwengu tunaishi hivi leo. Tunaposoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin, kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Ni hadithi ambayo haina wasiwasi, lakini ufahamu wa hadithi ndio mahala ambapo watu wanateta. Leo msikitini watu wanateta kwa kutofahamu tu ni nini maana ya ufahamu wa hadithi kama hii. Ukweli wa mambo, katika madhambi ambayo tunafaa kutubia ni bid'a, uzushi, lakini ni uzushi ambao unatofautiana au unakwenda kinyume kabisa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno haya yameelezwa na wanazuoni wakubwa kama al-Imam Ash-Shafi'i, kama anavyompokea katika Tabaqat, mmoja katika wanazuoni anaeleza kuwa al-Imam Shafi'i anasema al-bid'atu bid'atani, uzushi, kuna uzushi sampuli mbili, bid'atun mahmuda wa bid'atun muharrama au madhmuma. Kuna bid'a ambayo kwamba ni nzuri, uzushi mzuri, na kuna uzushi ambao kwamba umeharamishwa. Leo mnaniangalia pengine katika mitandao hii, mitandao haikuwa katika zama za Mtume Muhammad, kwa hivyo ni uzushi. Lakini leo wewe na mimi twastafidi kupitia mitandao kama hii, za haramu twaziwacha, lakini katika kile ambacho kwamba naweza kustafidi nastafidi. Kwa hivyo ni uzushi ambao unatusaidia. Hatufai kupigana katika hili, hatufai kuteta katika hili. Wa ila itabidi mic za msikitini tuzitoe, banka tunazo sisi, tuna zile feni tuzitoe. Leo katika msikiti twavua viatu kwa sababu tumewekewa carpet safi, tuzitoe. Hazikuweko katika zama za Bwana Muhammad. Licha ya hizi kuna mukayafat, kuna baadhi ya misikiti zina air condition, hazikuweko. Lakini mambo ambazo kwamba ni mahmuda, na yule ambaye kwamba anazileta mahala pale wanapata thawabu. Utapambana na mtu pengine atakwambia hizo ni vitu ambavyo kwamba havihusiani na dini. Kwa hivyo vitu visiohusiana na dini waweza kufanya. Tayib, wewe unazungumza kitu ambacho kwamba hakihusiani na dini tuweza kufanya, lakini Mtume ametuambia kullu bid'atin, uzushi wowote. Lile neno la alkul limekusanya yote, imekusanya gari, imekusanya ndege, imekusanya kila kitu. Kuna hadithi ambayo kwamba yaonyesha haya mambo ni ya duniani, kwa hivyo tunaweza tukafanya. Hadithi gani? Atakwambia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yule ambaye kwamba atazua katika dini amrina hadha, amependelea dini. Ma laysa minhu, katika jambo ambalo kwamba haliko ndani ya dini, fahuwa radd, atarudishiwa mwenyewe. Maneno mazuri, lakini mbona umekubali huku kuwa hadithi hii imefanya takhsis Na yule mwingine alotumia takhsis kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad haukukubali. Hauoni hapo umeanza kuwa mchoyo, unavuta upande wako, wako ni sawa na mwingine akifanya namna hiyo si sawa. Wapi maneno ya Bwana Mtume Muhammad nafanya takhsis katika maneno mengine? Ni ile hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanna fil islami sunnatan hasana, yule atakayezua katika Uislamu yani sunna hasana, uzushi mzuri, falahu ajruha, atapewa ujira na malipo yake, wa ajru man amila biha, na ujira wa yule atakayefanya. Na pia vile vile Bwana Mtume Muhammad akasema, waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, na atakayezua katika Uislamu uzushi mbaya, falahu wizruha wa wizru man amila biha, atakuwa na wizr, madhambi yeye mwenye kuzua na madhambi ya yule ambaye kwamba atafanya niaba yake. Kwa hivyo hizi musamayat, hizi mustalahat, misamiati kama hii, tuachieni wanawazuoni washughulikane nao. Sisi amati nas, watu wa kawaida, tusitete, tusipigane. Wale wanawazuoni waandika, vipo katika vitabu vyao, na yule mwanachuoni wametofautiana katika rai na ufahamu, lakini hawakuteta, wameheshimiana. Sisi tuliokuwa katika ardhi alwaqi', msikitini twasali, ardhini twafanya kazi pamoja, nyumbani twaishi pamoja, twateta nini? Hakuna kitabu hata kimoja tulichokitunga. Kwa hivyo kile ambacho kwamba ni haramu na ni makosa ni mtu kuleta uzushi ambao kwamba hauna asli ndani yake. Na maneno haya vile vile anazungumza al-Imamu Shafi'i kama ilivyopokewa na al-Imamu al-Baihaqi katika Tabaqat, anasema lilbid'ati almahmuda dhabitan, ili uzushi uwe mzuri kuna mambo mawili lazima yapelelezwe. Jambo la kwanza ni je, uzushi ambao kwamba umezuliwa una asli katika dini? Ikiwa una asli katika dini, basi itakuwa ni uzushi mzuri. Kwa mfano, leo sisi tuna mashindano ya Qur'ani, musabaqatul Qur'an, hayakuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuna madrasa ambazo kwamba zashughulika na usomaji na kuhifadhi Qur'an, hazikuweko katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini zafaa na zina asli kwa sababu hathana Rasulullahi, tumesisitizwa na Bwana Mtume Muhammad kuweza kuhifadhi Qur'ani. Kwa hivyo yaingia ndani yake na mfano wake na mifano nyingine ambayo kwamba ina asli. Na jambo jingine ni kuwa jambo lisipingane na sheria. Kwanza iwe na asli ya dini, na lile jambo unapozua lisipingane na sheria. Kama mfano leo tutakuja kuona kuna debate, kuna midahalo kadha wa kadha, watu wanashindana, Mwenyezi Mungu yupo ama hayupo. Kuna watu ambao kwamba ni maatheist, wasioamini uwepo wa Mungu. Hizi fikra zimeweza kupenya hata ndani ya majumba yetu. Sisi twajidai Waislamu sana, lakini watoto wetu wanapotoka kwenda katika mauniversity wanapatana na mafilosofa, watu wenye falsafa, wanawapa fikra, wakwambia wewe Muislamu, hakuna Mungu, hakuna kitu kitu Qur'ani, hakuna kitu kinaitwa hadithi, kwa sababu mtoto hakupewa masomo yanayochukuana na zama zake, yopotea. Kwa hivyo leo kuna debates, kuna midahalo zinawekwa, hazikuwekwa katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini midahalo hii inafaidisha, inasaidia kwa sababu watu wanazungumza, wakijadili, wakiangalia uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameweza kusaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo ikhwani fillah, katika madhambi ambayo tunafaa kutubia ni madhambi tulioeleza, ni madhambi yale matano: al-kabair, madhambi makubwa; as-saghair, madhambi madogo; al-lamam, madhambi ambayo kwamba ni chini ya madogo; na albid'atu, na uzushi wa shirk, na kufanya takfir, kumkufurisha mtu ama kuingia katika shirki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika masala kama haya kuna baadhi ya watu ambao ni watu wa kawaida, wao wanapopambana na hizi sehemu tano, moja kwa moja wao wanarudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akifanya kibr, kabir moja, dhambi kubwa, hurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama saghair, hurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama allamam wa hakadha. Hawa ni watu wa kawaida. Lakini kuna watu wa daraja ya juu kidogo. Tuliwahi kuzungumza katika kipindi cha elimu, tukazungumza khashyatul ashiqin, tukazungumza khashyatul awam, Tukazungumza khashyatul khawas. Hata hapa katika kutubia kuna watu tofauti. Kuna tauba ya watu wa kawaida, na kuna tauba ya watu wa juu kidogo, na kuna tauba ya watu wa juu zaidi. Wale watu wa kawaida tumeeleza. Watu wa pili ni watu ambao kwamba hujiliwa na mawazo. Yani yeye akijiliwa na mawazo mabaya, hata kama moyo haujakubali kufanya lile dhambi, yeye moja kwa moja hufanya madhambi, hufanya tauba. Wengine wanazungumza wanazuoni ni kama kwa mfano, manake alamam, dhambi hizi ndogo ambazo kwamba ni chini ya ndogo, lamam wanasema ni mtu kuona dhambi bila kukusudia. Umetoka nyumbani, kumepita kiumbe fulani ama mwanamke ama kitu fulani, ukaona sio sawa, ukageuza kichwa chako ukasema astaghfirullah. Haujafanya bado dhambi, lakini ameona nafasi ile amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wa juu zaidi ni katika moyo wao, mawazo tu, wazo limempitikia na akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote ni katika baadhi ya mambo ambayo yanahitajika kwa Muislamu aweze kutubia. Bali kuna wengine walikuwa wakiomba msamaha katika makruh. Makruh ni jambo ambalo kwamba ukilifanya hauna dhambi, na usipolifanya una thawabu. Kuna wengine walikuwa wanaleta istighfar na kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala wanapofanya mubah bila kutia nia nzuri katika ule mubah. Kwa hivyo haya yote ni katika marahil utakuja kuyaona, Muislamu anatakana ajipambe nao. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atusafishe nyoyo zetu, atukubalie tauba zetu. Tutaweza kuona katika kipindi kinachofuatia tuweze kuzungumzia kadhia inahusiana na sharti na masharti yanahusiana na tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.